Mtazamaji, karibu kuitazama makala maalum kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini ikiangazia ukuaji wa kazi ya utume. Na hii leo jicho letu tunaitazama wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Mwandaaji wa makala haya mimi ni George Mutarogwa. Wilaya ya Tunduru ni miongoni mwa wilaya 8 zinazounda mkoa wa Ruvuma nchini Tanzania, ikiwa imepakana na wilaya ya Namtumbo kwa upande wa magharibi. Kaskazini Tunduru imepakana na mkoa wa Lindi, mashariki ni mkoa wa Mtwara, huku ikipakana na nchi ya Msumbiji kwa upande wa kusini. Hii ni miongoni mwa wilaya kongwe iliyoanzishwa mnamo mwaka 1905 kipindi cha ukoloni, na serikali ya Kijerumani ilijenga boma katika eneo la Kadewele. Katika sensa ya mwaka 2020 ilionyesha kuwa na idadi ya watu 412,054, huku wengi wakiwa ni kabila la Wayao. Tukiangazia katika taarifa ya kiutume, wilaya hii ni miongoni mwa maeneo yanayohitaji nguvu kubwa na mbinu tofauti za kuwafikia watu, kwani asilimia kubwa ya wakazi wa mahali hapa ni waumini wa dini ya Kiislamu. Shughuli kubwa za kiuchumi hapa Tunduru ni kilimo cha korosho, mpunga, uchimbaji wa madini na biashara. Natamani tufahamu nini uzoefu wa jamii hii katika hali ya kiutume.
Jamii hii kwa kweli imekuwa na changamoto. Bila Yesu sisi hatuwezi kufanya lolote. Wengi wanaokuja katika jamii hii wasiokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, hawana uongozi wa Roho Mtakatifu, kweli unaweza kushuka kwa kukuta wengine wanavutwa, wanaacha hata imani kwa sababu ya mazingira. Lakini ninaamini kupitia Yesu Kristo na kumtegemea, watu wanaingia kanisani. Changamoto za uchumi wakati fulani huwa zinasababisha, maana maeneo haya ya Tunduru kuna machimbo, watu wanachimba, wanazamia huko na mambo mengi ambayo yanafanyika hapa Tunduru. Kwa hiyo mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu ni virahisi sana kuvutwa kule nje, lakini bado Mungu anawaita watu wake wale ambao wako mbali katika imani tofauti, wako huko dhambini, na wale Mungu aliowachagua. Maana Mungu anasema na kondoo wengine ninao ambao hawako katika zizi hili, wako kule nje. Wanaposikia ujumbe huu wanakuja, na ndio hawa sasa ambao wanakuja na kuamini na kubatizwa pia.
Njia mbalimbali hutumika kuwafikia watu katika maeneo haya yanayozunguka wilaya hii, na miongoni mwa mbinu hizo ni ugawaji wa vitabu.
Iko program na mipango ambayo huwa tunaifanya. Kuna vikundi pia vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya kanisa ambavyo vinafanya kazi ya uinjilisti ya kutembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kukutana na jamii za watu, kwa sababu ukizingatia hapa Tunduru ni maeneo mapya. Hapa sana sana waliojaa ni Waislamu, Wakristo ni wachache. Kwa maana hiyo wako wengi sana ambao wamefungwa na nguvu za giza na nguvu za adui, ambapo wanahitaji kuokolewa, na mtu ambaye anapaswa kwenda kumuokoa ni mimi pamoja na watu wote. Tunatumia njia hiyo. Kwa mfano, tumeenda kumkuta huyu dada, tumeenda tumemkuta huyu dada amekuwa na changamoto kama tulivyosikia kwenye ushuhuda wake, na kanisa limefanya kwa sehemu yake. Kama idara ya wana wa kike tulikutana hapa kila mwisho wa mwezi, tuna kawaida ile ya kukutana idara ya wana wa kike na kuona ni wapi pana changamoto, ikiwa kuna mhitaji huko nje. Wakati tunatembea na kufanya kazi ya Mungu, kwa yuko mhitaji, basi tunaitana kama idara, mwenye kitu chochote, Kapula Dorcas pia tunakuwa tunahusika hapo, linahusika hapo. Kama kunakuwa kuna mhitaji anaweza akasaidiwa, hii aidha ni mavazi, chakula na kadhalika.
Kuna njia ambazo tunatumia za uinjilisti. Namba moja ni matendo ya huruma. Matendo ya huruma, tunaenda tunagawa nguo kwa watu wasiojiweza, misaada mbalimbali kama vile sabuni, lakini pia kufanya urafiki pamoja nao. Tumekuwa na wadau wanaojiita wajumbe wa kimya kutoka nyanda za juu kusini chini ya Mama Tuli Msiani. Wanatuma vitabu, Biblia, vitabu vya Sabato ya kweli, na tumekuwa tukisambaza vitabu hivi, na vitabu hivi vimekuwa na mwitikio mkubwa katika jamii na wengi kweli wanakuja kwa njia hiyo. Lakini pia urafiki, tumefanya urafiki na baadhi ya watoto wa mama mdogo, kuwa na mafunzo na changamoto ya masomo na imani, jinsi wanavyoamini na sisi tunavyoamini, lakini kupitia hapo na Qur'ani kuisoma Qur'ani tukufu, watu wanaamini na hivyo wanaamua kufuata ukweli. Kwa hiyo Tunduru kuna changamoto ndiyo, lakini Mungu anawaleta watu wake kwa njia mbalimbali.
Uzoefu wa maisha ya jamii hii haswa katika nyanja za imani ukilinganisha na hali ya kiuchumi na maisha umekuwa tofauti sana na jamii zingine.
Tunajaribu kuwashawishi sasa, hata siku moja isiwe tu mkutano wa makambi, wafanye hata effort ambayo inaweza ikachukua siku 21, pamoja na kwamba wamepeleka walei wengi katika maeneo tofauti tofauti kwa kuanzisha kazi, lakini kwa mji huu wa hapa Tunduru saa imefika sasa wawe na mikutano mikubwa kuliko hata wa makambi, na hilo wamelipokea pia, wameona kwamba linaweza likafanya kazi ya Mungu ya utume ikaenda kwa kasi. Kwa maeneo kama ya Tunduru ambako kupenya kwetu kunapaswa kuwa kwa aina mbalimbali, tumegundua kwa njia ya vitabu tunaweza tukatawanya machapisho yetu katika nyumba za watu au maeneo mbalimbali, na kitabu kimoja kinaweza kikasomwa na watu wengi.
Ya kwanza, kauli mbiu ya EEI, kuwavuta na kuwaleta. Tumeweka mikakati kama kanisa, kila kanisa kuhakikisha kwamba wale wanaompokea Yesu wanalelewa na mashemasi wa kanisa, wanafuatiliwa, kama wanapopata changamoto rafiki wanapigiwa simu, wanafuatwa, wanaonwa pale palipo na changamoto. Kwa mfano, kuna wengine wamekuja katika imani hii, wamefukuzwa wengine na waume zao, hawana msaada, wameomba mitaji, wamepewa mitaji. Kwa hiyo namna ya kuweza kuwatunza hawa kwa Yesu, kuwaleta, na mkakati wa kila mshiriki ni kwamba kwenda nje kuwahubiri watu waje kwa Yesu. Na kwa kweli huu mkakati wa EI umeleta matokeo makubwa sana katika mtaa huu, maana ongezeko limeongezeka na vijiji vimefikiwa vingi. Tumebakiza vijiji vichache kumaliza utume huu ulimwenguni wa kupeleka Injili.
Tulikotoka ni mbali sana na sasa tulipo, na tunashuhudia umbali huu kwa furaha kubwa.
Naitwa Matilda Kamba Mtae au kwa jina lingine Mama Kamwene. Kweli safari hii tulipotoka kule tulikuwa ni watu wachache sana, lakini kwa kufikia hapa sasa tunamshukuru Mungu, tunaona kanisa letu linaendelea kukua, kwa sababu tulikuwa tunasali kama familia tatu, lakini tunamshukuru Mungu saizi tunaona kanisa linaendelea kukua, linakuwa. Kweli kazi ni ngumu, kwa sababu wenyeji wa hapa wengi ni wenzetu hawa wa mama mdogo, lakini pia hata na wengine wa Roma. Lakini tulifanya kazi kwa kuingia nyumba kwa nyumba, wakati mwingine kwa kusomesha masomo ya sauti ya unabii, lakini wakati mwingine hata kwa effort mbalimbali. Sehemu zingine vijijini tulifanya effort na hata mjini pia. Matokeo watu walikuwa wanaongoka kidogo kidogo huko nyuma, lakini kwa kufikia wakati huu sasa, kwa kweli hata mikutano inapofanyika watu kwenye wanne, watano, hata sita wanabatizwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaona kwamba kazi inaenda angalau afadhali kuliko siku za zamani. Sisi tulikuwa conference ya field, ilikuwa inaitwa field ya Morogoro. Kwa hiyo Masasi kwa mara moja tuliweza kufanyia kule Masasi, lakini baadaye tukawa wametuletea makambi hapa. Tulikuwa tunakuwa wachache, lakini baadaye watu tukawa tunaongezeka tunaongezeka Mpaka kufikia hatua hii hapa ambapo watu tunakuwa wengi sasa. Kwa kweli mimi naona nini kifanyike kwa kazi ya Mungu ni kuendelea kujihusisha kama tunavyojifunza, kujihusisha kwa njia ya kugawa vitabu, lakini kujihusisha kwa njia ya kuingia nyumba kwa nyumba, lakini pia hata effort. Naona watu tukifanya hivyo, kazi ya Mungu itasonga mbele.
Kanisa na mpango wa EEI umetekelezwa kwa kuwa na mbinu mbalimbali, na miongoni mwa mbinu hizo ni uwepo wa vikundi vya maombi katika mtaa huu.
Kwa kweli iko faida kubwa sana hususa kwenye maombi na vikundi vidogo vidogo ndani ya kanisa, kwa sababu unapokuwa unafunga, kwanza kikundi kinapokuwa kipo ndani ya kanisa, aidha kikundi cha watu binafsi na kikundi kama kamati ya kanisa, kamati ya maombi ambayo inakuwa tayari imechaguliwa na kanisa, iko faida kubwa sana, kwa sababu kwanza tunasogea karibu na Mungu. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, watu wanafunguliwa kupitia huduma hii ya maombi, kupitia programu ya maombi, kwa sababu kuna watu wanapitia changamoto ngumu na ni nzito, lakini kwa nguvu ya maombi na kwa nguvu ya kufunga tunapata ushindi na watu wengi wanafunguliwa.
Miongoni mwa faida za vikundi hivi vya maombi ni pamoja na ushuhuda wa dada huyu ambaye kupitia kikundi hiki alipata fursa ya kuingia ndani ya kanisa.
Mimi naitwa Rehema Abdalla Said James, ni mzaliwa wa Mkanyageni, mkazi wa Mkanyageni. Kwa sasa niko hapa mjini. Kuja kwangu hapa sio kwa ujanja wangu, nimekuja kwa wito wa Baba wa mbinguni kutokana na matatizo yangu. Katika kupata ukubwa wangu nilikuwa nimepata ujauzito mwaka 2009. Nilivyojifungua kwa operesheni, siku moja nimeenda bafuni kuoga, nakuta umeme umekatika pale kwenye huduma hospitali ya Mbezi. Hivyo katika umeme niko kule bafuni, nasikia kengele, chumba imejaa kengele, alafu pia mwanga nauona peke yangu. Baada ya hapo ndio ikaanza hiyo hali ya kwamba sijisikii vizuri. Katika kufika kanisa la Sabato, kwanza baada ya shida zangu nikasikia wito wa Baba wa mbinguni pia kwamba mateso yako yamefika kikomo, hebu nenda kanisani, matatizo yako kayatue huko. Nikawa nimekwenda kwenye huduma zingine ambazo kumbe sio hitaji lake. Nikaenda kule nilipohudumiwa, lakini hali yangu bado inakuwa ni shida. Siku ya siku iliyofika nikakutana na mtumishi wa Mungu ambaye wenye kanisa la Sabato. Akanieleza, mdogo wangu, kwa sababu kuna kipindi ambacho nilichorudi nikamdokezea kidogo, huwa alikuwa ananitafuta kwa dhati sana, lakini hanipati. Siku Mungu akasema, kwa sababu Mungu ni mwema, akawa ametukutanisha, nikaenda kwake. Nilipofika kwake, baada ya kuniangalia akasema, mdogo wangu, wewe bado unaumwa. Mimi nikamweleza kuwa nimepona, lakini bado akaning'ang'ania kuwa wewe bado unaumwa, twende kwenye kanisa la Sabato. Nilipofika hapa nikaingia humu ndani kwenye nyumba ya Baba wa mbinguni, na kweli nikakuta watumishi hao, ikawa wamenioji. Baada ya kumaliza kuwapa kisa hicho, wakanikaribisha ndani ya kanisa la Wasabato. Nikawa nimeketi tu pale pale, nikaanza kupiga yowe na kupiga kelele, hatimaye sikujielewa, nikadondoka chini. Wakaninyanyua watumishi na kwenda kwenye chumba yao na kuanza kutoa neno la Mungu na kuniombea. Ilikuwa saa 12 jioni mpaka saa 2 kasoro ndipo napata ufahamu mimi kwa kwamba ananiita najielewa. Akiniuliza una nguvu, najibu kuwa pia na nguvu. Basi wakanieleza kwamba hapo umeshapona, lakini sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu. Lakini tunakuasi kwamba uwe mtumishi wa Mungu kuanzia leo, usimwache Mungu wako aliyokuponya. Sisi ni watumishi wa Mungu, sio ndio tuliokuponya. Amini ya kwamba umepona, hautorudia tena tatizo hilo. Hapa unapotoka, amini kuwa umepona. Kwa kweli nimeteseka sana, kukaa nyumbani shida, kwenda kwa waganga muda wote, lakini cha ajabu nikifika kwa mganga ananikaribisha pale, utahudumiwa hapa, utapona. Usiku nakuja neno, toka hapa, sio kwenye uponyaji wako. Ndio maisha ambayo niliyoishi.
Ila waganga siwezi kuwahesabu kama walikuwa wangapi, hata 30 naweza kusema wamepita, lakini nikipita huduma siwahi kupokea, ananitoa usiku kwamba hapa sio sehemu ya uponyaji. Kwa hivyo nawasihi ndugu zangu popote mlipo, nawasihi sana tumjue Mungu sauti ambapo anapotupa mengi sana. Mimi ndugu yenu ninayeitwa Rehema Abdalla Said James, mengi sana nimeshuhudia baba akiniambia. Kwanza nashukuru ameniongoza vizuri sana. Uzinzi nilikuwa nakatazwa, hicho kitu sijakifanya. Yaani kwa sasa nasema nina furaha sana. Toka nije Sabato nina furaha sana. Sina kikwazo chochote ndani ya mwili wangu, sina kikwazo chochote ndani ya roho yangu. Bali nawasihi sana tuje kwenye uzima wa milele ambao wa upendo, roho zetu zitakaswe, tupewe upendo wa dhati na Baba yetu Yesu Kristo aliyokapoteza maisha.
Safari yake ya huyu dada ambaye ametoa ushuhuda hapa ilianzia kwa Mama Mjema. Alienda kwa Mama Mjema akamwelezea changamoto yake anayokutana nayo, ndipo yule mama akamshauri kwamba waje naye kanisani, kwa sababu hapa kanisani kwetu Tunduru kumekuwa na kamati ya maombi ambayo tumejiwekea utaratibu pia kwamba kila robo tunakuwa tuna huduma hiyo ya maombi, kila robo tunakuwa tuna huduma hiyo ya maombi ambayo inakuwa ni siku ya mkesha, ni usiku mzima tunakuwa ni siku ya mkesha tu, kuomba na kumsifu Mungu. Lakini cha ajabu alipofika naye tu pale kwenye kile kiti, yule mama kwa kweli mapepo yaliripuka tukiwa kanisani katikati ya ibada. Ndipo sasa ikabidi wanakamati ya maombi wote tuitane, tukaenda kwenye ofisi ya mchungaji, tukaanza kufanya huduma hiyo ya maombi kwa yule mama. Baada ya kufanya huduma ile, yule mama kwa kweli alipokea uponyaji na hata sasa ni mzima na anashuhudia uponyaji. Jina la Bwana litukuzwe.
Maisha ya dada huyu ni ushuhuda tosha kwa kile Mungu anachokifanya ndani yetu, kwani alichokipitia kinahuzunisha kusikia. Nini kanisa lifanye kukuza huduma hizi za maombi ndani ya kanisa?
Binafsi nashauri kanisa liendelee kuunga mkono hii kamati ya maombi, lakini pia kanisa kama kanisa linapaswa kuhusika kwa njia ya kupokea huduma mbalimbali kwa ajili ya kuingia kwenye huduma hii ya maombi na kuzidi kuomba zaidi hii kamati idumu kuwa imara, kwa sababu yenyewe imesimama badala ya kanisa. Kwa maana hiyo, mshiriki yeyote akiwa na changamoto, akileta huduma zao, akileta hitaji lake hapa, anafanyiwa huduma na anakaa vizuri. Na tumekuwa tukifanya hivyo si kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tunduru tu, hapana, na hata nje tumekuwa tukifanya mawasiliano pia kwa njia ya simu, wengine wakiwa wako Tunduma, wengine wakiwa Njombe na sehemu nyingine mbalimbali. Wamekuwa wakituhusisha changamoto zao, tukiingia kuomba, na ni wengi wamepokea ushindi. Pia kwa huyu dada nimtie nguvu kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kumtetea katika maisha yake. Cha msingi tu asimame imara akimwomba Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Hata kama atakutana na changamoto mbalimbali, asimwache Mungu, bali asimame na asonge mbele.
Tunayapimaje matokeo ya kazi tunayoifanya na hali ya ukuaji wa kiroho haswa katika hali ya uwakili?
Tumepiga hatua kubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Katika jimbo hili lenye zaidi ya mitaa 80 tumekuwa namba 2 katika utoaji wa zaka na sadaka. Goli ambalo tumepewa tumevuka na tuko katika 100%. Goli ambalo tulipangiwa kwa mwaka mpaka sasa tumeshamaliza magoli ya zaka na sadaka. Na hivyo kwa kweli watu wa Mungu wamebarikiwa na tunamshukuru Mungu akiwa mwaminifu kuwabariki watu wake, na watu wake wamekuwa waaminifu japo ni wachache. Kwa mfano kama kanisa tuko 156 na ukichukua kimtaa tuko 227, lakini pamoja na hayo tumefikia goli na tumevuka goli 100% na tumevuka hata kabla ya kumaliza mwaka.
Kwa hiyo Mungu anabariki watu wake, na watu wamekuwa na moyo wa kujitoa kweli kweli, maana wanajua mpaji ni Mungu na ndiye anayebariki, na kweli wanatoa, wanazidi kubarikiwa.
Wilaya hii ya Tunduru ina mitaa miwili huku ikiwa na jumla ya makanisa 8 na makadirio ya washiriki ni 600, jambo ambalo linaleta shauku ya kuongeza kazi ya utume katika maeneo haya. Kutokana na eneo hili kuwa gumu, kumeibua fursa nyingi za Injili, kama ambavyo wito unatolewa kwa watu mbalimbali kuja kuwekeza katika Injili.
Huku kidogo injili inakuwa ni kubwa, maeneo penya bado ni mengi, na hivyo ningetoa wito hasa kwa mishonari wa ndani kuona umuhimu wa kutoka katika maeneo mengine na kuleta injili katika maeneo haya ambapo injili bado haijasambaa kwa wingi. Maeneo yanayohitaji kupelekewa injili bado ni makubwa, na hivyo nitoe wito wa dhati kabisa kwamba ipo haja ya kuunganisha nguvu kutoka maeneo mengine ili tuje tufike mapori kiroho katika maeneo haya Southern Highlands.
Natoa rai, ndugu msikilizaji na mtazamaji, natoa rai kualika watu waweze kuja kuwekeza, na washukuru baadhi ya watu kutoka Kibidula, lakini pia kanisa la Chunya na kanisa ya Mbeya mjini wamekuwa msaada mkubwa sana kuja Tunduru kwa ajili ya kuweka walei mbalimbali, lakini na wadau ambao wamekuwa wakitoa misaada yao, bila kumsahau bwana mmoja kule Mbeya Maranatha ambaye amekuwa akifadhili walei, na kwa kweli mikutano ya hadhara imekuwa na chachu, maana watu wanakuja wanajifunza, wanasikiza neno. Japo katika mazingira haya pamekuwa na mtazamo hasi kidogo kwamba mikutano ya hadhara ni wachache wanaokuja, maana wengi wanazuiliwa na kutishiwa. Na tumeona mbinu nzuri ni ya ujumbe wa kimya kupitia vitabu na urafiki na matendo ya huruma, ndio wengi wanaamini na kuingia katika imani hii. Yale mikutano ya hadhara wakati fulani wanakataliwa na viongozi wao wa dini hata kuhudhuria, japo wapo wachache ambao wanahudhuria, lakini matokeo makubwa huwa yanakuwa kwenye ujumbe wa kimya, mahusiano mazuri katika jamii inayotuzunguka, kufanya urafiki pamoja nao na sabato za ujirani mwema kama vile sabato za wageni. Hizo nimeona zikiwa na mafanikio makubwa sana, na kupitia hivyo uinjilisti umekuwa ukisonga na kupiga hatua mara kwa mara.
Ninafikia tamati kuiangazia wilaya ya Tunduru kiutume, na bila shaka fursa za Injili zitatekelezwa kweli kweli za watu kuja na kuwekeza katika Injili. Mwandaaji wa makala haya mimi ni George Mutarogwa.